Nashukuru sana, leo ni siku nyingine tena, sote tuko salama. Kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza kila siku na kutazamia yale yote ambayo mimi ninakujuza wewe. Inawezekana ulikuwa hauyafahamu au unayafahamu hauyafahamu kiundani. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Inawezekana unazifahamu nchi mbalimbali na mataifa yake, lakini haufahamu nini kitu kikubwa ambacho kinayabeba mataifa hayo. Nikikuuliza Tanzania leo hii utaniambia ni nchi yenye umoja, mshikamano na upendo, ni nchi ambayo watu wake wako na amani sana. Lakini nikikwambia Mogadishu ama Libya, ni lazima utakaa chini utasema, oh Mungu wangu, wasaidie nchi hizo, kwa sababu kila siku ni nchi zenye machafuko. Lakini tukienda huko Saudi Arabia, wana misimamo mikali sana ya dini. Wenzetu wako vizuri sana kwa dini. Ukienda Jamaica utakutana na marasta ambao wana imani kali sana. Twende katika nchi moja ambayo ni nchi ya kipekee. Kuna maajabu ya kipekee katika nchi hiyo, inawezekana haujawahi kuyafahamu, na maajabu yake ndo yanaifanya nchi hiyo kuweza kuwa maarufu zaidi duniani. Nchi hiyo inaitwa Bhutan. Karibu sana, twende tukaifahamu nchi hiyo na maajabu yake. Nikikuuliza leo unaifahamu nchi ya Bhutan, unaweza kuniambia hata sijawahi kuisikia, lakini Bhutan ni nchi iliyopo kati ya China na India. Nchi hii ni nchi ya kipekee sana ambayo nchi hiyo iliwahi kupiga zuio la utalii mpaka ilipofika mwaka 1974. Ni nchi pekee duniani iliyoweza kupima national happiness, yaani nchi iliyoweza kupima furaha ya wananchi wake katika taifa. Just imagine. Wanapimaje? Twende kazi. Na leo nitakujuza sifa 16 za nchi ya Bhutan na maajabu yake zitakazokuacha kinywa wazi na kutamani kufika huko hata kufanya utalii. Nchi ya Bhutan ni nchi ya kipekee ambayo sifa zake na maajabu yake ndio dunia nzima inashangazwa ni kwa nini Bhutan, kuna nini kule, wanawezaje kuweza kumaintain maajabu hayo. Nambari 16, katika nchi ya Bhutan hakuna ombaomba kabisa au watu wasio na makazi, wazungu wenyewe wanasema homeless. Ikitokea mtu amepoteza makazi yake, basi anaripoti kwa mfalme na atampatia kipande cha ardhi ambacho ataanzisha makazi yake mapya, atajenga, atafanya biashara na kufanya shughuli zingine mbalimbali. Sehemu hiyo inakuwa ya kwake ya kudumu. Lakini nambari 15, katika nchi ya Bhutan huduma za afya ni bure. Kila raia ana haki ya kuweza kuhudumiwa huduma ya afya bure na kwa usawa. Katika nchi ya Bhutan ni nchi ambayo inatoa huduma bora za afya, ambapo mtu yeye ndo anaamua kama anahitaji kupatiwa tiba za kienyeji ama tiba za kisasa, na zote anapatiwa kwa usawa na bure. Lakini pia katika nchi ya Bhutan ilikuwa ni shida sana matumizi ya teknolojia. Waliweza kuzuia vilivyo matumizi ya internet, television na radio. Hivi karibuni Bhutan imeweza kuruhusu matumizi ya internet, television na radio, kwani ni nchi ambayo imejizatiti kuweza kulinda tamaduni zake zisiweze kupotea ama kuharibika. Tanzania tumekuwa na sintofahamu kubwa muda wote, ni nani atabuni vazi la taifa liweze kutambulisha nchi yetu? Sasa wenzetu wana vazi la taifa. Ukifika Bhutan, raia wanavaa mavazi maalum ya kitamaduni tokea miaka 400 iliyoweza kupita. Pia ni rahisi kugundua hali ya mtu kama ameoa ama kuolewa, ambapo kupitia mavazi yao ukimwona mtu amevaa na skafu maalum ikiwa inaning'inia kwenye bega la kushoto, hii kuonesha hali ya mtu kama ameweza kuolewa. Lakini pia katika nchi ya Bhutan hakuna kuvuta sigara, marufuku. Kwenu unaruhusiwa kuvuta sigara? Enda Bhutan. Mnamo mwaka 2010 mfalme alipitisha sheria iliyozuia ulimaji na uingizwaji wa zao ama malighafi ya tumbaku, na hili limefanya kuwa nchi ya kwanza duniani kuweka zuio la tumbaku au sigara. Watalii wanatakiwa kulipia kiasi kikubwa sana cha fedha ili kuingiza sigara nchini humo, na endapokuwa utaingiza kimagendo utapigwa faini kubwa sana na hata unaweza ukafunguliwa mashtaka ya jinai. Lakini pia katika nchi ya Bhutan kuna ekolojia nzuri sana, na hii ni moja kati ya nchi ambayo asilimia 70 ya eneo lake limefunikwa na uoto mbalimbali wa asili. Hakuna uharibifu wa mazingira katika nchi hiyo, na kwa mwaka 2015 iliweza kuweka rekodi kwa watu wake kupanda miti 50,000 kwa saa moja pekee. Hii ni nchi pekee ambayo haina hewa ya ukaa, yani Carbon negative. Ukienda katika vibanda vya chakula ama magenge ya chakula, ukipewa chakula unawaambia naombeni mnitilie pilipili. Sasa katika nchi hii pilipili kwa asilimia kubwa vyakula vyao vina pilipili nyingi sana. Hili limekuwa ni tatizo kwa wageni ambalo limekuwa sio tatizo dogo, kwani vyakula vyao vyote ni vyakula vya spice ambavyo wanaweka pilipili nyingi sana. Ukifika huko ni lazima chakula chochote kile utakutana nacho kikiwa na pilipili. Sijui kama chai imenusurika kuwekwa pilipili. Lakini katika nchi ya Bhutan kuna utalii kwa kiasi kikubwa sana. Nchi ya Bhutan huwezi kwenda kutalii kundi zaidi ya watu wawili. Tafsiri yake wanaweza kwenda watu wawili ambao ni kapo, kama mtu na mke wake ama mtu na rafiki yake. Pia malipo yote, visa, usafiri na malazi, bila kusahau tour guide ambaye atawaongoza katika sehemu mbalimbali katika nchi hiyo, yanalipwa kwanza, zeni ndo mnaenda kutalii. Utakuwa na tour guide wako wakati wote wa safari yako na utaruhusiwa kutembelea maeneo maalum kwa ajili ya utalii. Maeneo mengine hauruhusiwi kabisa hata kugusa. Sisi tunasema first lady, first lady, lakini kuna baadhi ya vitu tunawanyonya mama zetu hawa, tunawanyanyasa dada zetu. Sasa ukifika katika nchi ya Bhutan, wanawake wanaheshimiwa sana. Urithi wote unaenda kwa mabinti na si kwa mtoto wa kiume kama ilivyoweza kuzoeleka duniani kote. Lakini pia kwa asilimia 100 huko katika nchi ya Bhutan ni kosa la jinai kuingiza kemikali yoyote ile. Kila kinachotumiwa kinalimwa nchini mwao na kila kinachotumiwa ni asilia. Ndio maana watu wa India na watu wa Bhutan wanaishi miaka mingi sana kutokana na kujiepusha na habari ya makemikali. Lakini pia wao wanahifadhi vyakula juu ya mapaa. Chakula chao kikuu ni mchele na pilipili, na kipindi cha joto ndipo vyakula huwekwa juu ya paa ili kuweza kukaushwa, ili kulisha familia zao kwa muda mrefu, waepukane na njaa, kwani kwa kipindi kirefu kunakuwa na hali ya baridi. Sasa kipindi cha joto ndo wanatumia advantage hiyo kuweza kukausha chakula chao. Tushazoea kuwaona marubani wakirusha ndege kwenda sehemu mbalimbali duniani, lakini kwa nchi hii marubani bora pekee ndio wanaruhusiwa kusafirisha watu kwenda Bhutan, si kwa lengo la kulinda tamaduni zao, bali ni swala la kiusalama zaidi, kwani mpaka kufika huko ni safari ambayo unapaa juu ya safu za milima ya Himalaya. Kuna mwonekano mzuri sana, ila ni hatari kuliko kitu cha kawaida. Kwa hiyo si kila rubani anaweza kupita kwenye milima hiyo na kutua salama katika nchi hiyo, kwani kuna pepo kali sana, si kawaida, na ndege hizo zinaweza kurushwa mchana pekee. Marubani 8 pekee duniani ndio wanaliweza hili na wanasafirisha takribani watu 30,000 kila mwaka kuenda katika nchi hiyo. Ni nchi ya kipekee na hayo ni maajabu wenyewe. Lakini pia kwetu tuna sheria za ndoa ama harusi. Huko kwa wenzetu ama kweli ni kiboko. Ukifika Bhutan ni rahisi sana kuweza kudondokea kwenye ardhi yao nzuri kuliko ardhi ya binti yao. Ni kosa kuolewa na mgeni, show inaanza. Lakini baada ya kuoana mwanaume huenda kuishi kwa mwanamke mpaka pale atakapokuwa na kipato kizuri, ndipo anaweza kuruhusiwa kuhama na binti yao kuenda kuanza makazi mapya. Tungeweza kweli. Lakini pia nchini humo kuna wizara ya furaha. Wengi wanatamani hili hata lingeweza kutokea Bongo kwenye stress za kila aina. Mnamo mwaka 2008 Gross National Happiness iliweza kuzaliwa Bhutan, ambayo ni huduma ya furaha za watu wake. Ndiyo nchi pekee duniani yenye wizara maalum ya masuala ya furaha, kuangalia watu wake na kuwapa ushauri, kuona jinsi gani na kiasi gani watu wake wako na furaha. Mnamo mwaka 2015 walifanya survey kwa watu wake kujua jinsi gani wamejawa na furaha. Matokeo yake yalikuwa ni ya kushangaza sana. Asilimia 91 ya watu wake walikuwa na furaha na asilimia 43 ya watu wao walikuwa wamezidi furaha ya kawaida. Na hayo yote yaliweza kusababishwa kuwa vizuri kifedha na kuwa vizuri kwa upendo na umoja wao. Lakini pia ukifika katika nchi hiyo, barabara zake hazipo bize kabisa, ambapo wazungu wenyewe wanasema less traveled. Alama zote za barabarani zimechorwa kwa mkono, na mji mkuu pekee wa Thimphu ndio mji ambao hauna taa za barabarani kabisa. Na nchi nzima trafiki wanafanya kazi manual, sio kwa kutumia mataa ama sio kutumia kitu chochote kile automatic. Tukiwa tunamalizia, katika nchi hiyo wana nyumba za kipekee sana ambazo zinafahamika kama gingerbread like houses. Raia wa Bhutan wanapenda sana kupamba nyumba zao sana. Wanachora ndege, wanachora wanyama aina mbalimbali kwenye nyumba zao ili ziweze kuvutia na kuwa na muonekano wa kipekee sana, ambapo nyumba zao ni ndogo za level 3 tu, Ambapo huku level ya chini wanaweka wanyama, level ya katikati wanaishi, na level ya juu kabisa wanaweka nafaka zao. Pamoja na hayo yote, Bhutan watu wake ni safi sana na wana ushirikiano mzuri na wageni, ni wakarimu sana. Kama unapenda kusafiri, basi ni unforgettable travel kuweza kufika huko. Shukrani sana. Na huo ni mji wa Bhutan, ni mji wa kipekee ambao unatakiwa kuenda kuusafiri na kujivutia kama wengine wanavyotamani kufika Tanzania kuyaona maajabu ya Tanzania. Kuna mlima Kilimanjaro, kuna mbuga ya wanyama Serengeti ambapo kuna Great Migration of Wildebeest, ama kuna ule mkusanyiko wa nyumbu ambao wanahama nyumbu wengi sana wakihama kutokea Tanzania kwenda Kenya. Lakini pia kuna bustani ya kipekee ya maua ambayo unaweza kusema duniani Kitulo ni namba 1. Tanzania kumejaliwa. Karibuni Tanzania, ni mji wenye amani. Leo na kutuma utafute wezavyo hela kwa ajili ya tripu mbili. Moja ukaribie Tanzania, nyingine nenda Bhutan. Utafurahia maajabu yote utakayoweza kuyaona. Karibu sana. Hii ni Real Time TV, tunakupenda sana, tunaamini katika muda wako. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali. Hii iwe siku njema kwako. Bye bye.